Kagua kwanza, alafu baadaye mjumbe wa NEC atapata nafasi.
Chama cha Mapinduzi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Chama cha Mapinduzi ndiyo msimamizi mkuu wa miradi yote kwa maana ya kuisimamia kama serikali. Chama cha Mapinduzi na watendaji wote mlioko serikalini, sisi ni kitu kimoja. Wote hapa ni wateule wa rais kwa ngazi tofauti. Mimi niko upande wa chama na viongozi wenzangu, na wale mlioko serikalini wote, bila kujali wewe ni dereva ni nani, ni wateule wa rais. Sote tunamsaidia Mheshimiwa Rais. Tuna kila sababu, kila mmoja kwa juhudi zake zote, maarifa yake yote, taaluma yake yote na uzalendo wake wote, ajitume kuhakikisha jukumu alilonalo analikamilisha kwa wakati. Sisi ndio tutaandika historia kwamba tukiwa kwenye nafasi zetu tulifanya ABCD, kila mmoja ajitume. Hakuna sababu ya kusimamiana. Ninaamini kwa haya machache niliyoyatoa kama maelezo ya utangulizi, niseme tumeridhika na utekelezaji wa miradi iliyofanywa katika wilaya. Ili tuweke kumbukumbu vizuri, nimkaribishe mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa kwa maelezo mafupi,
CCM oye! Watendaji oye! Oye! Mama Samia oye! Ndugu mwenyekiti mwenye dhamana ya kusimamia siasa mkoa wa Dar es Salaam, Comrade Abbas Mtemvu, katibu wa chama wa mkoa wa Dar es Salaam, viongozi wote wa serikali, wilaya Temeke na wataalamu kwa ujumla, habari za sasa hivi. Awali ya yote, na mimi ningependa tumtangulize Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha na hatimaye tumekutana hapa, lakini na mimi niwashukuru sana. Tumeonyesha ukarimu. Wa Taifa alisema piganie vitu vitatu, ujinga, umaskini na maradhi. Ukiwa na elimu unafuta ujinga. Pale kuna shule za sekondari mbili. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Na amani tunawapongeza sana. Tukija na mategemeo yetu kwamba shule hizo zitakuwa zimekwisha.
na hatimaye mwenyekiti wetu wa mkoa.
Mama Samia oye! Mheshimiwa Mwenyekiti na Mkurugenzi, mimi niseme kwa niaba ya wenzangu tunashukuru sana. Upande wangu na wenzangu tumetembelea hospitali ya Mbagala Kuu, kwa kweli ni nzuri nzuri kupita kiasi. Tukatembelea shule ya Chamazi yenye madarasa 32 sana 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 kupita kiasi. Kwa hiyo kwa niaba ya wenzangu sisi tunawashukuru sana, kwa niaba ya mkoa Wizara tunakushukuru sana sana, asante sana.
Kwa kuhitimisha, mkurugenzi na meya mtatoa alafu na kamati ya shughuli mjumbe wa NEC.
Kwa niaba ya Temeke na hasa hususan jimbo la Mbagala, tunashukuru sana kwa ziara yenu. Kwetu sisi ziara yenu inazidi kuja kutuimarisha kama tulivyofanya, na mnapokuja mnapotupa maoni na ushauri, basi tunaamini ushauri wenu unatufanya sisi tuwe tufanye vizuri zaidi. Kwa hiyo tuwaombe sana mwenyekiti, mzidi kuja Temeke ili muweze kutupa ushauri zaidi, tuweze kufanya yale yaliyo bora zaidi, ili utekelezaji wa ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi kama tulivyokusudia uweze kufika ule wa standard inayotakiwa. Mwisho tufikishie salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais. Kwa kweli mambo mengi makubwa ameyafanya Temeke kwa ujumla wake. Tunamshukuru sana, tunampenda sana.
Nirudie machache tu ambayo nilikuwa nimeyasema. Cha kwanza, sisi tunawashukuru Chama cha Mapinduzi kwa usimamizi wenu katika utekelezaji wetu wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mahusiano yetu ambayo kwa kweli kwa Temeke tunaenda nayo ni mahusiano ya mfano. Wakati wote tunawasiliana vyema, kuanzia kwa Mheshimiwa DC, mwenyekiti wa chama, mpaka kushuka chini kwa maafisa tarafa wetu. Kazi kubwa inafanyika. Mheshimiwa Mwenyekiti, kazi yetu sisi ni moja tu, ni kuhakikisha tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ya 2020 2025. Na nirudie kwamba kazi kubwa tunaifanya sasa ili kurahisisha 14, kurahisisha 25. Sisi tutakuwa wa kwanza kuhakikisha kwamba mambo hayo yote yanakwenda kama yalivyopangwa na kukirahisishia chama kufanya vyema. Nimshukuru Mstahiki Meya na baraza lake la madiwani kwa kazi kubwa ambayo wanaifanya. Miradi hiyo unayoiona, fedha ni lazima zipite kwenye Kamati ya fedha, lakini mwisho wa siku kwenye baraza letu la madiwani, lakini na wao ni wasimamizi. Kuna kamati ambazo zinapita kwenda kukagua na kutoa mapendekezo na maoni. Lakini la mwisho, lakini si kwa muhimu, ni kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa namna ambavyo anatuletea fedha. Lakini nikuhakikishie Mheshimiwa Mwenyekiti wetu wa mkoa kwamba kila fedha itakayokuja itatekeleza mradi uliokusudiwa kwa wakati. Na chama wilaya, kwa kweli mtembee kifua mbele kwamba sisi wataalamu, mimi pamoja na wataalamu wenzangu, tutakwenda kufanya vizuri na ili tukirahisie chama katika kazi zake za siasa. Na mwisho mimi ni kushukuru tena kweli na kamati yako, ni kushukuru kwa sababu mara zote umekuwa mshauri, mara zote umekuwa ukituonya, mara zote umekuwa ukitusifia pale ambapo tunafanya vizuri. Usiache kufanya hivyo. Sisi kwa upande wa halmashauri tuko tayari kwa maelekezo ya chama wakati wote. Baada ya kusema hayo, kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Dumu chama tawala!
Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi ni shukurani tu kwako na kamati nzima ya siasa ya mkoa wa Dar es Salaam. Kwa kweli tumefarijika, na hata wakati tukizungumza tukiwa tukiteta hapa na mkurugenzi na mbunge wa Mbagala kwamba ziara hii kwetu imekuwa ni elimu kubwa sana, tumeipenda kwa sababu imekuwa ni ya kutuelekeza na kutufundisha, na tuahidi tu kwamba yote ambayo yameonekana tutayawasilisha kwenu, na nimeongea na mkurugenzi yawekwe kwa maandishi ili yawe kumbukumbu kwenu na uhakika zaidi wa yale tuliyoyasema. Kwa hiyo yataandikwa katika maeneo ambayo mmeshauri, yatafanyiwa kazi, na zile pongezi sisi tumezipokea. Tunawashukuru sana, karibuni sana Temeke, na mwenyekiti kweli mwana Temeke mwenzetu tulikumisi. Kwa hiyo leo umefika rasmi kikazi, basi tunazidi kufarijika kwa sababu mengi katika uliyoyasema Temeke unaifahamu. Umekuwa katika ukumbi huu kuwa mbunge, umefanya mambo mengi hapa na mengine mengi ambayo sisi tunayafanya au tuliyoyaona, mengine uliyaasisi wewe mwenyewe sehemu ya maelekezo yako na uasisi wako. Kwa hiyo sisi ni waendelezaji tu, kwa tunakuomba endelea kutupa ushauri na maelekezo popote inapobidi, hata kama ziara itakuwa bado usituache. Lakini tuendelee kushukuru kwa niaba ya wenzangu wote wa Temeke, wabunge, mbunge wa Mbagala yupo, lakini pia mbunge wa Temeke, pia wote tunakupa shukrani zetu. Mheshimiwa DC pia naye ametoa shukrani kwa sababu alipata safari, alikuaga, alisema mwisho nimpe salamu zako. Lakini wote tukuahidi tuko imara, tutaendelea kukijenga Chama cha Mapinduzi na tutaendelea kuwa wamoja. CCM oyee!
Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam pamoja na msafara wako, sisi Wanatemeke tumefarijika sana na ziara yako, ziara ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam kwa ajili ya kuja kukagua utekelezaji wa ilani. Mwenyekiti, haya ni majukumu yetu tuliopewa na Chama cha Mapinduzi kuja kuyasimamia. Kwa hiyo mimi kwa niaba ya kamati ya siasa ya wilaya tunakushukuruni sana viongozi wote wa mkoa kwa kazi kubwa ambayo tangu asubuhi mpaka muda huu mmeifanya kwenye wilaya yetu ya Temeke. Mwenyekiti, yapo mengi mmeyaona ambayo yametekelezwa na serikali yetu, na mimi nichukue nafasi hii kukuomba mwenyekiti, mneki, katibu wa mkoa na kamati ya siasa ya mkoa kwa ujumla, mkatupelekee salamu zetu kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa jinsi alivyotupatia fedha ambazo zimekwenda kutekeleza miradi mingi mikubwa na mizuri kwenye wilaya yetu. Tunamshukuru sana mwenyekiti. Yale mlioyatembelea ni machache, lakini yako mengi, na hakika ipo siku kamati yako ya siasa yote mtakuja kuendelea na ziara tena kukagua miradi mingine ambayo leo kwa ufinyu wa muda hatukuwahi kuitembelea. Niseme kwa niaba ya wenzangu mwenyekiti, kwa yale mazuri mlioyaona Temeke, basi tunawashukuru sana. Mimi na wenzangu wajumbe wa kamati ya siasa na sekretariat kwa maana ya katibu wangu wa wilaya na wenzie, tunasema karibuni tena Temeke na tunawatakia kila laheri. Naelewa ziara hii ni ya mkoa wa Dar es Salaam mzima, lakini leo mmeanza Temeke na hakika mwanzo ni mzuri. Baada ya kusema hayo, mwenyekiti, niwashukuru wote. Mkurugenzi, asante na timu yako. Mstahiki Meya, asanteni sana na waheshimiwa madiwani wenzio, Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Mbagala na jimbo la Temeke, asanteni sana.
Lakini watendaji wote, wanachama wa CCM na viongozi wenzangu wa Chama cha Mapinduzi wote, tumshukuru Mungu kwa hili la leo lililopita. Baada ya kusema hayo, niseme asante, kidumu Chama cha Mapinduzi. Asanteni sana.
Nakagua kwanza, alafu baadaye mjumbe wa NEC atapata nafasi.
Vitabu vya wageni
Chama cha Mapinduzi zinazofanywa na chama, piga piga CCM. Zinazofanywa na chama, piga piga CCM. Na Chama cha Mapinduzi, nchi ingekuwa wapi?
Bila Chama cha Mapinduzi, nchi ingekuwa wapi?
Oh. Bila Chama cha Mapinduzi, nchi yetu.